Hapa studio ninaye Geoffrey Nyamamba. Yeye ni katibu mkuu wa chama cha wafamasia Tanzania na mwanachama wa shirika wa Tanzania Chamber of Commerce, Industry and Agriculture. Karibu sana.
Asante sana. Asante sana.
Agizo lile wewe ulilipokeaje? Rais anasisitiza nyie watu wa famasia mpo, ndo mambo yenu haya.
Naam.
Mnalichukuliaje jambo hili?
Naam, kwa kweli hajaanza leo kuzungumzia na kwa kweli ni agizo jema na naona na nia njema na taifa kwa sababu mimi nimekuwa nikimfuatilia tangu kipindi cha kampeni zake uchaguzi, alikuwa akizungumzia sana kuhusiana na dawa, na tangu alipoanza kuzungumzia sisi wataalamu wa dawa wa famasia nchini na sisi tukawa tunajiuliza maswali mengi, nini tufanye kwa ajili ya kusaidia hizi jitihada za Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tumekuwa na mijadala mingi kwenye maeneo tofauti tofauti, tumekuwa na mikutano mingi kama wataalamu wa dawa kujadili namna nzuri ya kumsaidia Mheshimiwa Rais hasa kwa hiki ambacho anakizungumzia. Na tumeshafika hatua sio mbaya sana. Na unajua tamko la mkuu wa nchi ni agizo. Sasa tumefanya mikutano mingi kama nilivyokuambia na tumefikia makubaliano ya ndani ya sisi wenyewe kama wataalamu. Na siku sio nyingi nafikiri tutabisha hodi kwake ili tuweze kumweleza sasa tumefikia wapi na nini tunataka kufanya.
Mmefikia wapi?
Naam.
Mlipokuwa na mkutano ule wa wafanyabiashara Ikulu hivi karibuni, alieleza kwamba Tanzania imepewa zabuni ya kutengeneza dawa dola milioni 3.
Naam.
Uwezo huo mtakuwa milioni 3.
Milioni 300. Naam.
Uwezo huo mnao hivi sasa?
Uwezo kwa hivi sasa hatuna.
Tayari mmepewa zabuni.
Taifa limepewa zabuni hiyo. Uwezo kwa sasa hatuna.
Angalia kwa namna gani rais anavyoweza kuona mambo kama haya. Alafu nyie ni wataalamu wa mambo kama haya, mpo biashara kama hii mnaiacha inakwenda.
Tupo na Ni kweli. Unajua ndugu mtangazaji, hili swala la viwanda limetoka mbali kidogo. Na
Sasa hii dola hii tuzungumzie hii dola.
naam. Kwa kweli ni pesa nyingi. Na kama tungekuwa tuko tayari, manake dawa zingekuwa zinazalishwa hapa ndani na tungeweza kutoa hizi dawa hapa hapa ndani na kuweza kusupply kwenye hizo nchi za SADC kama ambavyo Mheshimiwa Rais alikuwa anazungumza. Sio kwamba haiwezekani, inawezekana, lakini nilikuwa najaribu kugusia tu historia ya mambo yalikotokea, hii swala la viwanda lilikotokea. Limetoka mbali kidogo. Tulikuwa na viwanda miaka ya nyuma, kuanzia miaka ya 60 huko wakati viwanda vinaanza. Viwanda vya dawa Tanzania hatukukua sana, lakini kidogo katika historia tulijaribu. Tulisogea kuanzia miaka 60 wakati wazee wetu wakina Mansudaya wanaanza na viwanda vyao. Keko inaanza, TPI inaanza. Kipindi hicho wananchi walikuwa na uzalendo, walikuwa wanapenda vitu vya ndani.
Sawa.
Viwanda viliweza kupiga hatua, walifika mpaka uwezo wa kumudu soko la ndani kwa asilimia 30 mpaka 35.
Ndio.
Kwa hiyo kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, nafikiri watu walikuwa wanaongezeka, changamoto nazo zikawa zinaongezeka. Sasa kuna vitu ambavyo vilianza kuingia, wawekezaji wakaanza kuzimia mioyo. Baadhi ya viwanda vikaanza kupunguza uzalishaji, vingine vikaanza kufa kabisa. Na mpaka sasa hivi tunavyozungumza, kutoka viwanda 10, 13 kipindi hicho, sasa hivi tunazungumza viwanda 5. Sasa miaka ya 2000 hapo mpaka kuja 2005 tulikuwa tuingizi dawa kutoka nje.
Ndio.
Kama uingizaji ulikuwepo ulikuwa ni kwa asilimia ndogo sana. Lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, viwanda vya ndani vikawa vinakufa, lakini tukawa tunaagiza zaidi kutoka nje. Sasa mimi kipindi hicho nilikuwa bado ni mwanafunzi na nilikuwa sijui kama kuna siku nitakuwa mfamasia ambaye anasemwa na Mheshimiwa Rais. Lakini nilipokuwa shule na mimi nilikuwa ni mmoja wa wanafunzi ambaye nilikuwa nikihoji sana kwamba hivi viwanda vya dawa kwa nini vilikuwa vinakufa?
Kwa hiyo nikafanya hata jitihada mwenyewe binafsi kutafiti. Kwa hata nilipokuja kuwa mfamasia sasa na hii mijadala ambayo tunaifanya nikapata kufunguka zaidi kujua hasa nini kinachoendelea.
Sawa.
Kwa viwanda vingi vimekufa kwa sababu nyingi tofauti tofauti, lakini pia kuegemea sana kuingiza dawa kutoka nje nao imeua kwa kiasi kikubwa sana viwanda vya ndani.
Sawa sawa.
Kwa uwezo wa viwanda vya ndani kupambana na viwanda vikubwa vya nje umekuwa mdogo. Kwa hiyo kumekuwa na sababu nyingi ambazo kwa kweli zimedhoofisha uwezo wa viwanda vya ndani, na viwanda vya ndani sasa hivi ni vichache sana ambavyo vina nguvu ya kusimama na kupambana na viwanda vya nje. Kwa hiyo uwezo wa ndani sasa upo. Kama walijaribu vilifika mpaka 13 miaka hiyo, kwa nini sasa hivi isiwezekane?
Unafikiri sababu gani mmoja wapo ambayo imepelekea vikafa?
Naam.
Ni hiyo tu kuagiza dawa kutoka nje au na uzalishaji wenyewe uliokuwa na ubora zaidi?
Naam. Sababu sio tu kuagiza dawa kutoka nje. Tumekuwa na awamu nyingi tofauti. Miaka hiyo serikali ilikuwa na hisa kwenye viwanda vya dawa. Kwa mfano kiwanda cha Keko, kiwanda cha TPI, najua serikali ilikuwa na hisa huko ndani. Lakini miaka ya 95 ulikuja ubinafsishaji ambapo serikali iliachia viwanda kwa wawekezaji binafsi. Sasa unajua usimamiaji nao nafikiri nao ilikuwa ni moja ya changamoto kubwa. Lakini pia kumekuwa na malalamiko mengi sana ambayo yanajitokeza kwa watu ambao wanamiliki viwanda hapa nchini, wakisema kumekuwa na kodi nyingi sana, tozo nyingi sana katika kuagiza malighafi, katika uzalishaji, kiasi kwamba wanashindwa kumudu gharama zile na uzalishaji. Sasa nitakupa mfano mdogo. Dawa nyingi zinazotoka nje zinaingia hapa nchini hazitozwi kodi wala hazina gharama, zinaingia bila kodi kabisa, zinaingia free. Lakini wazalishaji wengi wa ndani wa dawa wanalalamika kwamba wakiagiza malighafi kutoka nje, wanapozileta nchini ili wazalishe dawa, zile malighafi zinatozwa ongezeko la kodi ya thamani VAT, na wanaita kuna kodi ambazo zimewekwa katika malighafi zile. Sasa wakija kufanya uzalishaji wanakuta gharama zao za uzalishaji zimekuwa kubwa kuliko uhalisia. Kwa hiyo wanashindwa kupambana na soko. Lakini pia sababu nyingine kubwa ambayo naamini na nimeona serikali imekuwa ikifanyia kazi, imekuwa ni, sijui neno zuri la Kiswahili hapa, bureaucracy nyingi sana kwenye taasisi nyingi za serikali. Mtu ana nia njema anataka kuanzisha kiwanda, lakini kuna mlolongo mkubwa sana wa taasisi ambazo zote zinamwangalia mtu huyo na anatakiwa akidhi vigezo vya kila taasisi. Sasa vigezo vingine unakuta vinaingiliana. Kuna zaidi ya taasisi 8, 9, 10 mpaka 10 na upite kote huko ili uweze kuanzisha kiwanda.
Unatakiwa upite kote. Kila ukienda hapo unakuta kuna kigingi.
Unakuta umeona kigingi na watu wako wakali kweli kweli. Sasa tangu awamu hii ingie madarakani, hizi kelele tumepiga sana. Sasa kabla sisi hatujaenda kumuona Mheshimiwa Rais na niseme tu kwa kweli tunaenda, kwa sababu ametusema sana na anaweza akasema watu wako wapi, tunaenda kumuona kwa kweli. Watu wamelalamika na nimeona serikali imeanza kuchukua hatua. Imeanza kupunguza na wameanza kuandaa mazingira ambayo kidogo yameanza kuwa rafiki.
Sawa sawa.
Hata sisi wazawa tumeanza kuhamasika sasa. Hata sisi ambao mlikuwa mtusikii, unaona sasa hivi nakwambia tutapiga hodi kwa Mheshimiwa Rais.
Tutapiga hodi.
Naam.
Sasa nilikuwa nazungumzia hizi dola, bado hujazizungumzia, mnaziacha
Naam. Ndugu mtangazaji,
katika zabuni ambayo taifa imepata?
sijajua ni ya miaka mingapi, lakini kama nilivyokuambia, hatutaacha zipite bure. Hatutaacha zipite bure kwa sababu kwa kweli Mheshimiwa Rais amesema sana. Unajua kuna wakati mwingine unamuona mkuu wa nchi anazungumza kwa uchungu, na wewe ndio mtaalamu wa dawa umekaa pale umesoma miaka yote unashindwa kumsaidia, inatia uchungu kwa kweli. Lakini hatutaacha zipite kwa sababu kama nilivyokuambia sisi kama wafamasia, nitakupa mfano mdogo. Tuliona sio busara kwenda kwa Mheshimiwa Rais na kumwambia matatizo haya ambayo tumekumbana nayo, matatizo haya ambayo wenzetu wanakumbana nayo, lakini tukaona ni vema tufanye kazi yetu kwanza, tufanye tafiti ndogo, tuangalie hawa wenzetu wanakwama katika maeneo gani, tuorodheshe yale matatizo yote, vikwazo vyote ambavyo wenzetu wanapata, kwa nini kiwanda fulani kilikufa, kwa nini, na pengine labda kuna ukweli ambao Mheshimiwa Rais hajaupata. Sasa Tuende sisi wenyewe wataalamu tumweleze vikwazo vyote na tumweleze sisi tuna suluhu gani. Kwa sisi moja ya vitu ambavyo tumevifanya, wafamasia tumeamua kuja pamoja kwa nguvu yetu, tujikusanye, tupate kwanza sehemu ya kuanzia, tupate mitaji yetu kiasi kwanza. Alafu tutakapomweleza Mheshimiwa Rais kama tunahitaji kuongezewa, basi ajue naye anatuongezea nguvu sehemu gani.
Sawa.
Kwa hiyo tumejipanga vizuri na nafikiri siku sio nyingi tunaenda kumuona kwa kweli.
Mtaenda kumuona.
Naam.
Sawa. Ona jambo hili lilivyokuwa, ona jambo hili ambalo lilivyokuwa bado linasisitizwa na kuhimizwa katika mkutano uliofanyika Kigali, Rwanda.
Naam. Naam. Naam.
Na lenyewe walisema hili jambo kwamba iweje wa India, China watuletee vitu kama hivyo wakati tuna wataalamu.
Kweli kabisa. Ndugu mtangazaji, nikurudishe nyuma kidogo. Kwa uelewa wangu mdogo, unajua wenzetu walikuwa, Waingereza wanasema walikuwa ahead of the game kwenye hii sekta ya uwekezaji wa viwanda vya dawa.
Ndio.
India, ukisoma kidogo historia yao, wao walikuwa wajanja kidogo, waliyaona haya. Unajua huwezi kuanza ukaona kiwanda kikubwa kama cha Novartis kikatua hapa Tanzania. Haitowezekana. Lakini ni lazima tujifunze kuanza kidogo na kutunza kile kidogo tulichonacho ili kuweze kwenda hatua nyingine kubwa zaidi.
Sawa.
Sasa wenzetu walianza kwenye viwanda vya dawa. Kabla hujaweka kiwanda cha dawa, kuna viwanda vidogo vidogo ambavyo vinatakiwa vije visapoti kiwanda kikubwa ili kuweze kusimama.
Sawa. Ndio.
Sasa hatuwezi kuja, na ndio maana nimesema Mheshimiwa Rais pamoja na kwamba anazungumza sana, pengine labda twende wenyewe tukamweleza atatolewa zaidi.
Sawa.
Kwa hiyo tutajua jinsi ya kwenda naye, atatusikiliza, atatolewa vizuri na imani na Mheshimiwa Waziri wa Afya.
Sawa.
Sasa kuna viwanda vidogo vidogo ambavyo huwa vinalisha kiwanda mama, kiwanda kikubwa. Kuna viwanda vya packaging, viwanda vya vifungashio, kuna viwanda vya tafiti, tunaita maabara za tafiti, tunaita research and development labs.
Ndio.
Zile ni taasisi ambazo zinatakiwa kutafiti na kutengeneza formula mbalimbali, kanuni mbalimbali za dawa. Hivi vyote vinatakiwa vilishe kiwanda mama. Sasa huwezi ukaja ukatengeneza kiwanda kikubwa, kiwanda mama, wakati huna viwanda vidogo ambavyo vinatakiwa visapoti kile kiwanda kikubwa.
Sawa sawa.
Sasa sisi tunataka turuke hatua. Tunataka twende kwenye kiwanda kikubwa mama, wakati tutashindwa, kwa sababu mwisho wa siku kitadondoka tu.
Kitadondoka.
Lazima hivi viwanda vidogo kwanza viwepo ili tuweze. Sasa kuna maana gani ndugu mtangazaji? Una kiwanda kikubwa lakini huna kiwanda cha vifungashio. Inabidi urudi China kuagiza viwanda vya kufungasha dawa zako.
Sawa sawa.
Gharama bado zitakuja juu, huwezi kushindana na huyu mtu.
Huwezi kushindana.
Naam, naam.
Wanasema kupanga ni kuchagua.
Kweli kabisa.
Unafikiri sasa tunaanzia wapi?
Asante. Kwa kweli mimi ukiniuliza tunaanzia wapi? Sisi kama wafamasia tuna maeneo mawili ambayo mimi ningeshauri nipendekeze kama mimi. Eneo la kwanza ambalo tunatakiwa kupendekeza, ambalo natamani sana serikali ingetia mkazo, ni katika elimu na katika kutengeneza hivi viwanda vidogo ambavyo vitalisha viwanda mama. Kwa sababu ukishapata wajuzi na ukapata viwanda vidogo ambavyo vitalisha viwanda mama, wakereketwa hawa wataalamu, ni rahisi kwenda kwa spidi kutengeneza viwanda vikubwa, kwa sababu wana uhakika wa kupata formula za dawa, wana uhakika wa kupata vifungashio, wana uhakika wa kupata vitu vyote ambavyo vitalisha viwanda mama.
Sawa sawa.
Lakini pia serikali iendelee kufanya kazi yake vizuri. Nimeona sera mbalimbali zimeanza kuwekwa sawa sasa hivi, lakini iendelee kuweka miundombinu sawa, iendelee kuangalia viwanda vya ndani, watu watakapokuja wapate soko.
Sawa sawa.
Hakuna maana kabisa ndugu mtangazaji, ukatengeneza kiwanda alafu ukazalisha usiuze. Kiwanda maana yake ni kuuza. Pesa izunguke, mtaji ukue ili uweze kuendelea zaidi.
Sasa.
Kwa usipouza umekufa. Na soko letu kubwa ni MSD. Hawa ndugu zetu. Hawa ndio wanaoagiza dawa nyingi sana kutoka nje. Kwa kama tutaweza kutengeneza na tukahakikishiwa masoko na kuhakikishia siku sio nyingi mheshimiwa
Soko lenu kubwa umesema ni MCD.
MSD.
Sasa na wameongeza wana bilioni 230.
Hao watu wa SADC.
MCD
MSD
wameongeza bajeti yao na bilioni 250, muongeze bilioni kama 200 na kitu hivi.
Aha.
Sasa kati ya hizo viwanda gani vinaweza kufanya biashara hiyo?
Nafikiri Mheshimiwa Rais alichokuwa anazungumza kwenye hapo ni ongezeko la bajeti ya dawa kutoka bilioni 31 zikafika mpaka bilioni 200 na Lakini kwa mwaka huu ameongeza zaidi, imefika bilioni 269 kwa ajili ya kununua tu dawa.
Sawa sawa.
Lakini asilimia 80 mpaka asilimia 85 ya dawa hizi, mpaka asilimia 90 mpaka 95 ya dawa hizi MSD itanunua kutoka nje. Kwa mabilioni hayo ya pesa unayosema yanaenda nje.
Yanaenda nje.
Ndio huko India, China na nchi nyingine ambazo zinazalisha zinaingiza dawa Tanzania.
Sasa sisi hapa tuko wapi?
Sasa kwa sababu nilikueleza kidogo historia ya viwanda vya dawa ilikotokea. Sasa hivi ninavyozungumza na wewe ni viwanda viko 4 au 5 tu ambao ni ambavyo vinauza, ambavyo vinazalisha, na ni asilimia 6 tu ya soko la ndani.
Ndivyo ambavyo vitauza.
Kwa hiyo asilimia 6 tu au 7 ni chini, niseme ni chini ya asilimia 10 ya dawa ambazo MSD inanunua kwa bajeti hiyo ambayo serikali imetoa inatoka ndani. Kwa sisi tuko wapi sasa? Kwa sababu tumeshaamshwa, nafikiri kuna haja sasa ya kurudi nyuma tukaangalie vizuri hivyo viwanda ambavyo vimekufa, tujaribu kuhimizana, tuvifue na tumweleze Mheshimiwa Rais aone namna gani atatutia nguvu ili tuweze kuchangia katika kupunguza gharama ambazo serikali inaingia kuagiza dawa nje.
Sasa tunasema ni viwanda vya dawa gani ambavyo tunaweza tukaja navyo, ama viwanda vya vifaa tiba gani ambavyo tunaweza tukachangamkia haraka haraka?
Tiba gani? Rafiki mzuri ambaye anaweza kutupa mwanga ni hawa hawa MSD. Wao ndio waagizaji wakubwa na wanajua uhitaji wa kila aina ya dawa. Lakini Wizara ya Afya juzi kati hapa, kama ulifuatilia, walizindua ile inaitwa National Treatment Guideline ambayo imeeleza dawa muhimu kama 135 hivi. Zile ni tunaita essential drug ambazo ni dawa muhimu kwa ajili ya vituo vyetu vya afya mbalimbali.
Sawa sawa.
Ukiniuliza eneo la kuanzia, mimi nafikiri ni hilo mojawapo. Ile list ambayo Wizara ya Afya imekuja nayo, hayo ndio maeneo ambayo sisi tunatakiwa kuzalisha.
Ndio. Kuzalisha.
Kwa hiyo tutatia mkazo katika maeneo hayo, kuanzia dawa za maumivu mpaka dawa za antibiotics.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tutaangalia hizo National Treatment Guidelines zinasema nini, lakini pia kuangalia MSD ni uhitaji upi mkubwa ili na sisi tufocus kwenye hayo maeneo.
Na hivyo vya vifaa tiba hali kadhalika itakuwa ni.
Na vifaa tiba vile vile navyo katika mtazamo huo huo.
Muda wetu umetutupa mkono. Mwenzangu Geoffrey Nyamba Nyamba.
Geoffrey Yamba Yamba. Jina gumu kidogo.
Haya bwana, labda kama una jambo lingine la kuongezea kutokana na haya tulozungumza.
Asante. Kubwa kusema kweli ni waombe wafamasia wenzangu popote walipo, tujaribu kushikamana na tuje pamoja, twende tukamuone Mheshimiwa Rais, amini Waziri wa Afya, lakini baadaye Mheshimiwa Rais, tuone namna nzuri ya kumsaidia katika hili, kwa sababu kusema kweli hili liko ndani ya uwezo wetu na ni sisi wenyewe ndio tunasemwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo niombe Watanzania na wananchi wengine wote wenye nia njema kuwekeza katika viwanda vya dawa, sisi tupo, tutatoa ushirikiano mkubwa tu ili kuhakikisha tunamsaidia Mheshimiwa Rais katika hili.
Na basi msisubiri basi mpaka mkumbusho wakati mwingine.
Kweli kweli kweli.
Vitu vingine viko kwenye uwezo wenu, mpaka msubiri bwana mwambie bwana kuna hiki, kuna hichi, kuna hiki.
Kulikuwa na mambo mengi ndugu mtangazaji. Unajua kuna uwezo, kuna rasilimali fedha imekuwa tatizo kubwa, lakini Mheshimiwa Rais sasa hivi anazungumza wazi, anakuambia njoni, mimi pesa nitawapa. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi pesa ipo na tumehakikishiwa, basi tutamfuata, tutaenda tutazungumza naye, tutaenda kufanya mazungumzo na kisha na kuhakikishia, nafikiri utasikia hivi karibuni tutafanya kitu.
Mtafanya kitu.
Tutafanya kitu. Tutarudi pengine kwenye studio yako hapa, tutazungumza na wewe utakumbuka.
Mimi bwana nikutakie kila laheri katika kutekeleza majukumu yako.
Asante sana. Asante sana.
Nafikiri tuishie hapa kutokana na hatuwezi kushindana na muda, tuwapishe wengine waweze kufanya mambo mengine na siku iweze kwenda kama ilivyopangwa.
Kweli.
Mimi sina la ziada mpaka hapa, niseme nahitimisha mjadala huu ambao kwa kiasi kikubwa tumeanza tangu saa 12 asubuhi matangazo yetu mpaka hapa. Mimi niweze kunyanyuka na kumpisha mwenzangu aweze kuendelea zaidi. Na kushukuru kwa muda wako na kutakia siku njema isiyokuwa na bughudha kabisa, Jumanne nzuri ambayo utaweza kuhitimisha vizuri mpaka jioni. Asante. Mimi ni Jamar Hashim, nilikuwa na mwenzangu Beto Mara asubuhi na nitampisha hivi sasa aweze kuendelea zaidi.
Asante na siku njema.